Mrisho Mpoto,
Naam, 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 Bongo 5 salama salama bana, habari?
habari yako? Safi.
Ndio.
Ni muda mrefu sana tujazungumza, tujapata vikao vya hivi kuzungumza mambo mengi ya nchi, sanaa na kwa ujumla.
Ya, ni kweli na nafikiri kila kitu kwa wakati. Wazungu wanasema let nature take its own course. Acha asili ichukue mkondo wake, usilazimishe. Nature yenyewe huwa ina flow. Kwa hiyo jambo lolote ukiliachia nature linakuwa.
Okay.
Ya, hiyo ndo falsafa ambayo mimi naamini. Ukiona jambo hili halijawa kwa upande wako, basi wakati bado. Ukiona limekupita, ujue halikuwa la kwako. La kwako huwa linakuja kwa wakati kabisa. Kwa hiyo nafikiri sasa umefika wakati labda wa kuzungumza mambo makubwa, mambo muhimu ambayo kwa mustakabali wa taifa letu na nchi yetu, lakini na sisi kama binadamu, wapi tunakengeuka, wapi tunakosea, wapi tunapatia. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu wa maisha.
Okay.
Ndio.
Okay. Kwanza kikubwa sasa hivi nchini ni issue ya msiba wa mheshimiwa ama tuseme rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa. Kwako wewe msanii unaizungumziaje hii?
Msiba wa mzee wetu kipenzi cha wengi mzee Mkapa, na sehemu kubwa kama tatu au nne za kuzungumzia. Sijui kama muda wako unatosha.
Upo tunao.
Muda wako unatosha. Sehemu ya kwanza ni kwamba tumeondokewa na kiungo mchezeshaji, tumeondokewa na namba 6, na hiyo unaweza ukaidhirisha kwa namna ambavyo viongozi wetu wameupokea msiba huu na jinsi ambavyo unaona wanatoa comments wanavyomuelezea. Alikuwa mtu wa watu, amewasaidia watu wengi, amewaunganisha watu wengi sana, hata wale ambao walikuwa na ndoto za siasa, mzee wetu amewasaidia sana. Hiyo ni kwa namna moja. Kwa hiyo nimeupokea kwa masikitiko kama Mtanzania, kama binadamu, lakini kama mzalendo wa taifa letu la Tanzania. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nimesikitishwa kidogo na namna ambavyo taarifa zake zilivyo, kwamba kumbe mzee wetu amefanya mambo makubwa sana kwenye ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Amefanya mambo makubwa, amesaidia mataifa mengi, amekuwa, lakini